Karibu.
Asante. Wewe umekaa kwenye kiza hivi?
Nilikuwa najiandaa nikalale, nikafikiri hutofika tena.
Kwa nini sije na umeniita?
Sawa. Wito wangu ni huu. Nilitaka kujua hivi Sundi, wewe na familia ya Pejo, nikimaanisha Pejo na mume wake Kai, una shida gani na ile familia?
Mimi? Mimi sina shida na Pejo. Sio Pejo tu, hata wewe. Sina shida na Pejo, sina shida na wewe. Mimi nina shida na Kai. Kwa sababu Kai kanidanganya mimi. Kanidanganya, kaniongopea kuwa atanioa, akauchukua usichana wangu na kuniahidi atanioa.
Hivi unajisikia unachokisema? Hivi pindi unachukua miguu yako kwenda kutembea na Kai, hukuwa unajua kama Kai ni mume wa mtu? Tena sio mume wa mtu tu, wa bosi wako. Na sivyo, ni kama rafiki kwetu. Hukulijua hilo?
Mimi sikujua kama yeye ni mume wa mtu, sikujua kama yeye ni bosi wangu. Yote niliyajua, isipokuwa nilikuwa naangalia upendo wangu tu kwake, anavyonipenda, anavyonijali na kunikea. Hayo mambo mengine yote hayanihusu.
Hivi wewe timamu kweli? Haya sasa umefaidi nini?
Lazima Kai anioe. Kivyo vyote vile lazima Kai anioe. Hata iwe kwa kizani kama hivi, lazima atanioa.
Nini?
Unanisikia? Lazima Kai anioe. Hata kama kizani atanioa.
Hivi wewe kitu gani kinakufanya unajiamini hivi?
Kuna kingine ulichoniitia?
Sina. Unaweza kwenda.
Asante. Ila Kawa, mgomvi wangu ni Kai, sio wewe wala Pejo.
Umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso wewe, uso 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 uso.
Mama. Ni simu
Yaani kumepoa.
Ndugu yangu we. Biashara ni ngumu kuliko maelezo. Yaani hata mtu wa bahati mbaya basi hata aje apige hodi. Unaweza kumaliza siku empty. Lakini baby, hebu tuache kwanza. Sio kuna kaka mkono ka mtu hapa katikati.
Wewe na ushaanza.
No babe, maana yani haiwezekani yani kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hata mtu akuja kupiga, jamani nataka kuosha nywele.
Sijui, lakini acha tu watucheleweshe. Sababu watazunguka hapo ni wanatuchelewesha tu. Lakini tutafika. Si unajua? Adui ana neno la kwanza lakini neno la mwisho ni la nani?
Mungu Baba.
Na tunamwamini. Kwa ni swala la muda tu litapita ile.
Kweli kabisa. Wanatuchelewesha.
Wanatuchelewesha tu ila tutafika.
Tutafika.
Hata kama ni kwa kuchelewesha.
Kikubwa uzima na amani, afya. Na tuendelee kumwomba Mungu, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Muombe tu Mungu. Alafu
Lakini mimi nawaza, baby, huyu sio Sundi huyu. Mimi sina imani na yule kiumbe tena ujue.
Sijui lakini. Ila ustazi alikuja nyumbani.
Yeah. Alikuja na namshukuru Mungu. Walao tumepata usingizi mtamu. Tumelala vizuri, yani tumeamka salama burudani.
Hicho ndo cha msingi. Zaidi msisahau sana kumuomba Mungu. Yaani sana, nguzo yenu kuu iwe ni Mungu. Yote na yote nimekuambia adui tu anakuchelewesha. Yaani hao kina Sundi kina nani wanawachelewesha tu, na kwa kuwa wameona una kitu.
Kweli. Mimi naamini na namwamini Mungu, sawa tumefanya dua lakini Mungu ndo kila kitu. Tusingefika hapa bila Mungu. Eh? Sundi ameingia tu kuja kuharibu njia zetu, lakini
Ndio hivyo.
na sio yeye, usikute kuna wengine na wengine na wengine wanapitia huo mgongo wa Sundi kwa sababu ndo mtu ambaye tunamjua wakafanya ya kwao, lakini all in all Mungu ndo muamuzi wa yote, tupate au tukose. Kwacha tuendelee kuvumilia kwa subiria.
Kwenye njia ya mafanikio kuna vikwazo vingi sana.
Kabisa.
Alafu pia nilimuita Sundi nyumbani nikaongea naye
Kuhusu nini?
kuhusu swala lenu.
Ehe.
Nilimkanya nikamwambia naomba akae mbali na familia yenu, ila hajanielewa. Sijui anachokitaka sana Sundi, lakini anaonekana sijui. Ila mimi alichoniambia hawezi kuachana na mume wako. Hivyo unapaswa uwe makini sana sana sana.
Sawa, hawezi kumwacha mume wangu. Amekwambia anataka nini?
Ni mapenzi, hana kingine. Ameniambia yeye hana shida na wewe wala mimi, ila mume wako hawezi kumwacha. Yaani mpaka anatoka pale nyumbani, siamini kwa haya maneno anayoniambia. Kwa sababu nilijua labda atakuwa ameacha, amekaa sawa, lakini hata sio kweli.
Mapenzi
Mapenzi.
ndio yanayomfanya anafanya hivi vyote, mapenzi. Basi kama anaweza kupambania mapenzi yake, ashinde pia kutufungia riziki. Anyway, sawa, haina shida. Lakini pia na wewe hutakiwi kupaswa kumwamini sana mpaka unamuita nyumbani. Wewe
Sundi ni binadamu.
hata kama
Alafu wewe unajua mimi siogopi mtu. Namheshimu tu mtu. Sundi ni binadamu tu. Na hata hawezi kunitisha. Hata wote wake siuogopi mimi. Ila tu cha msingi namwambia kitu ambacho nimekifahamu, ajue ukweli kwamba anachokifanya sio sahihi.
Allah Allah, tuepushe na huyu shetani. Jamani.
Hicho ndio cha msingi.
Jamani. Shi. Ila Mungu atatupigania na hao wote ambao hatuwezi kupigana nao.
Ni kweli anapigana.
Tuzidishe tu maombi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Tamkai. Baba. Ah, vipi?
Kama kesho mambo vipi?
Kwema.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi vipi?
Fresh mwanangu.
Salama.
Ah, mwanangu salama lakini sio sana. Kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya.
Du?
Vipengele juu ya vipengele.
Bwana.
Sure. Kama dua shaomba sana. Shangaika sana. Shatembea sana kwa wataalamu. Lakini hamna kitu. Hamna kitu mwanangu. Mbaya zaidi sasa. Juzi mke wangu kashtuka usingizini. Asubuhi actually. Ananiambia nimeota ndoto mbaya sana. Mwiza ndoto gani? Ananiambia nacheka kama mazuri. Ananiambia ameota mimi naoa.
Yaani kaota naoa afu niko usingizini, yani nimelala afu harusi kubwa. Harusi kubwa yani watu.
Ndoto hiyo.
Mama mke kama na mawenge, lakini sometimes kikao kipiga kikao kinaniliu nanichanganya sana.
Da!
Mwanangu.
Hii sasa mzee kali sana. Hii ni kali. Je, unamwamini mkeo?
Ah, mwanangu, mke wangu, mimi mwanangu 100%.
Are you sure?
Namwamini sana mke wangu.
Are you sure?
Joshua. Namwamini sana mke wangu.
Haya mambo yako nishie kumdokeza bi mkubwa.
Ah, bi mkubwa wako.
Yeah.
Na utu uzima dawa.
Na kama utakuwa una utayari wa kusaidiwa au utahitaji huu msaada, basi itakuwa ni jambo jema. Nadhani
Msaada gani Joshua?
bi mkubwa wangu ana mtu wake ambaye anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine. Kikubwa hasa ni wewe kuwa na utayari wa kulipokea hilo swala na kulikubali.
Tamu kweli, so kichipekele pekele mapepe nini ili apate hela.
No, nakuhakikishia mtaalamu wa swala. Je, uko tayari? Sababu nishie kumdokeza swala lako hapo awali.
Shua. Yaani mimi hapo wewe kama kuna uwezekano kunisaidia kwa namna yoyote, wewe mimi nisaidie mwanangu.
Ondoa shaka.
Haya.
Mimi nitalifikisha kwa bi mkubwa na utapata msaada.
Okay.
Na bi mkubwa atafanya kwa upande wake na utakuwa sawa, kwa sababu hii situation unapitia rafiki yangu mimi pia si fresh nayo.
Ah, sio mchezo mwanangu, sio mchezo. Hata kama mtumwa alilogwa lakini hey.
Yaani ulichonishangaza hasa ni hizo ndoto za usiku. Unaoa mzee wangu, unaoa ndotoni.
Kwanza naoa ndotoni, alafu pili naoa nimelala. Yaani maana yake ndoa yenyewe hiyo. Unapika wewe, unafua wewe, kila kitu wewe. Kwa sababu wewe ndoa watu wanafurahi, watu wanalia, wewe ndoa tena umelala. Dereva gari, wewe.
Ondoa shaka, mimi nitalifikisha kwa bi mkubwa na kila kitu kitakuwa sawa. Ni hali ya wewe kulipokea kwamba sababu watu wengine wanakuwa na hofu kama hujawahi kuingia kwenye sekta kama hizo, inapotokea swala kama hilo, basi hofu inabidi uitupilie mbali kabisa, kwa sababu kikubwa tunachoona tunachohitaji ni msaada, wewe kuwa sawa na kuondoka na mapicha picha ya ajabu.
Basi poa Joshua, mimi nakutegemea sana damu yangu.
Ondoa shaka kamanda wangu.
Umefika hata sijakuchukulia hata maji, ngoja nikuletee.
Ondoa shaka, ondoa shaka.
Umevurugwa baba.
Kuwa na amani. Naelewa, nimekuta usha mbonji tayari, yani akili haiko hapa kabisa.
Noma mwanangu, wewe acha tu.
Haina shida.
Nakuja. Awe.
Kila mara nakwambia usiniogope. Peju. Kila mara nakwambia usiniogope. Usipokuwa makini na mume wako, tutapotea. Nimekupa pete, sio kwa bahati mbaya. Mpe mumeo avae, msisitize, mbembeleze. Wewe ni mwanamke na yule ni mumeo. Tumia njia yoyote ya kumfanya avae hiyo pete, ni lazima. Tofauti na hapo, lazima mtafarakana au tutapotea. Wewe ni nani? Unataka nini? Usiniogope. Kila siku nakwambia mimi ni wewe na wewe ni mimi. Sawa sawa sawa. Hata ungekuwa wewe ungekubali kuvaa kitu ambacho hujui hata kimetoka wapi? Sawa, nitajitahidi kuongea naye kadri niwezavyo. Sawa, lakini acha kunitisha, acha kuniogopesha. Nakuwa sina amani na nyumba yangu.